Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu, ikiwa ni Dominika ya 16 mwaka C wa Kanisa. Na leo basi tuanze tafakari yetu na wimbo wa katikati, Zaburi ya 15 inayouliza swali: Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ndugu zangu, Zaburi hii iliimbwa na Daudi baada ya kuona kilichotokea kwa wale waliolibeba sanduku la agano wakati alipokuwa analihamisha kulipeleka katika nyumba ya mapazia kama ilivyoandikwa katika Mambo ya Nyakati, lakini pia katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 6. Mtu mmoja aitwaye Uza alikwenda kulishika sanduku la agano ili alirekebishe likae vizuri mbele ya macho ya Daudi. Kitu ambacho kulishika sanduku la agano ilikuwa ni kazi ya Walawi, lakini huyu Uza alipolishika tu basi alipigwa pale pale, akafa pale pale. Cha ajabu alijikuta anatandikwa na kufa pale pale huyu Uza. Ndugu zangu, haya yote yalitokea kwa sababu alikwenda kulirekebisha sanduku na hakuwa Mlawi. Daudi alikuwa analipandisha sanduku hili kulipeleka katika hema maalum. Alipofika katika hema hii alimwambia Mungu, Daudi alimwambia Mungu, Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Kama umemuua huyu Uza ambaye machoni pa watu alikuwa mtu mwema na alionekana kufanya jambo zuri, kama umeamua kumuua, sasa itakuwaje? Ni nani sasa atakayekaa katika hema yako, ee Mungu? Ndugu zangu, hili ni swali Daudi anamuuliza Mungu. Hakika lazima uwe ni mtu usiyeficha mambo, uliye straightforward, uliyenyooka katika mambo yako. Yawezekana una mambo yako pengine ya kijanja janja, lakini mbele ya Mungu hutapita. Mungu hawezi unafiki, huwezi kumfanyia Mungu unafiki, anafahamu kila kitu ndugu zangu. Huyu Uza inaonekana pengine kwamba alikuwa na mambo yake pengine ya kificho ficho, na ndio maana hili lilimpata. Hivyo anasisitiza kwamba jamani, mbele ya Mungu hatupaswi kuficha chochote, tunapaswa tuwe wazi. Huwezi kuwa mnafiki mbele ya Mungu. Unaweza kutumia dini kuficha dhambi zako, ukajionyesha mbele za watu kwamba wewe ni mtu mwema, mtu mtakatifu, watu wakakupenda, lakini mbele ya Mungu hutapita. Wapo wanaotumia dini kuficha dhambi zao, wanavaa misalaba mikubwa, wanaongea maneno mazuri, lakini moyoni wana dhambi za siri siri. Hizi hutapita. Ndugu zangu, ni nani atakayekaa katika hema yako? Kwa njia nyingine anauliza, Bwana, ni nani atakayeingia mbinguni? Zaburi ya 15 inatoa majibu. Ni mtu asemaye ukweli kutoka moyoni, asiyesingizia kwa ulimi wake, asiyedhulumu, ambaye anawaheshimu wanaomcha Mungu. Wapo watu ambao wanadharau watu wanaosali, watu wanaomcha Mungu. Kwa hiyo kama unamdharau, unadharau, utashindwa kuingia katika hema ya Mungu. Kwa ndugu zangu, asiyesingizia kwa ulimi, asiyemsengenya jirani yake, hivi vyote ni vigezo vya mtu kuingia mbinguni. Tupambane na hizi dhambi ambazo zitatuzuia tushindwe kupanda katika hema ya Mungu, ambazo zitatuzuia tushindwe kuingia katika mlima mkubwa kuliko milima yote mbinguni. Tutashindwa kuingia kwenye ile karamu ya Isaya sura 25 iliyoandaliwa ya urojorojo. Tunapaswa tuwe watu wanaosema ukweli kutoka moyoni, wanaotenda ukweli nje na ndani kufanane. Ndugu zangu, sisi tukitaka kuingia katika hema ya Mungu, vigezo vyote vimewekwa katika Zaburi ya 15. Ukipata muda, soma, tafakari. Angalia vitu ambavyo vitakusaidia wewe kwenda mbinguni. Kuna vitu vya kuacha, na hivyo ndio kusengenya, kusema uongo, kusingizia, vyote hivi vitakukosesha mbingu. Ndugu zangu wapendwa, katika somo la kwanza tunakutana na namna jinsi ukarimu unavyolipa. Abrahamu anawakaribisha wageni asiowafahamu. Alichogundua kwamba wale walikuwa wageni na walikuwa wanahitaji msaada na walikuwa hawajala chochote na walikuwa na kiu na walikuwa katika joto kali. Haya ni mahitaji aliyoyaona Abrahamu kutoka kwa wageni wake. Na kweli hawa wageni walihitaji haya yote. Walipokaribishwa hawakukataa. Na cha ajabu wageni hawa kweli walikuwa ni wageni, lakini cha ajabu ni kwamba wanaonekana kuifahamu familia ya Abrahamu kuliko hata Abrahamu mwenyewe. Walifahamu kwamba hata Sara hana mtoto, walijua kwamba bado anateseka, hivyo anawaahidi kwamba watapata mtoto. Hakika huyu Abrahamu ameonyesha ukarimu wa pekee, ndugu zangu wapendwa. Amekuwa tayari kuwapokea asiowafahamu. Wangeweza kuwa wezi pengine, au wengine unawakaribisha mara moja, pengine wakahamia moja kwa moja.
Lakini hakuona shaka. Abrahamu hakuona shaka. Ukarimu ulimuongoza ndugu zangu. Ongeza kuwa pengine wezi au wanyang'anyi, lakini aliwapokea. Hapa tunajifunza kwamba kama tunataka kusaidia na ili tuweze kweli kusaidia, lazima tuwe tayari kujilipua. Lazima tuwe tayari kujitoa bila kujibakiza. Lazima uwe tayari kujitoa sadaka. Bila kuwa tayari kuumia, hakika hatutaweza kusaidia mwenzetu, hatutaweza kusaidia wenzetu. Nakumbuka story ya Msamaria mwema ya Dominika iliyopita. Yule Msamaria asingejilipua, ange kupoteza muda wake kumchukua yule mtu. Kwa kweli kuwa na huruma, alimuonea huruma. Kwa hiyo na sisi tuwe na hivi vitu hivi. Huruma, huruma ni tabia ya Mungu. Zaburi ya 103 nakumbuka Bwana amejaa huruma na neema. Lazima tujifunze kujaa huruma na neema ili tuweze kuwa wakarimu, tuwahurumie wenzetu tunapoona wanateseka wakiwa kwenye mahitaji, kama Abrahamu alivyowaonea huruma hawa watu na kuwakaribisha. Lakini alipofanya hivyo, kumbe baraka inakuja kwake. Ndugu zangu, unapomsaidia mtu chukua tahadhari, lakini kuwa makini na tahadhari unazochukua. Ni kweli wapo tunaowasaidia na wanatugeuka, wapo walioibiwa kwa sababu ya kusaidia. Hivyo lazima tuchukue tahadhari, lakini ile tahadhari usikubali imuone mwenzako au kila mtu kama mwizi. Wakati mwingine tunachukua tahadhari mno kupita kiasi, yaani mwisho wa siku inakuwa kana kwamba kila tunayeishi naye ni mwizi. Hatupaswi kufanya hivyo, hatupaswi kuwa hivi ndugu zangu. Lazima tuchukue tahadhari, lakini tuchukue kijanja janja. Tujue kabisa kuna kusaidia, tusije tukapishana na baraka za Mungu ndugu zangu. Uchoyo kwa Mwenyezi Mungu pia hakika ni sababu ya sisi kupoteza mengi na neema nyingi. Unapomsaidia mtu inakuwa pia ni wakati wa wewe kukutana na wengi ambao wanaweza kupanua akili yako na kukusaidia ili uweze kusonga mbele. Inakuwa pia ni wakati wa wewe kukutana na Mungu. Mungu, unakutana na Mungu kupitia wenzako. Hata kwa pale unapochukua muda wako kumsaidia ndugu, ajabu ni kwamba ule muda unageuka kuwa ni sehemu ya wewe kujifunza, kupata pia baraka. Ndivyo ilivyo. Mtu mkarimu hakuna anachopoteza, bali atapata cha kujiongezea. Ukarimu unalipa sana. Kwenye kukaribisha na kuonesha ukarimu, usioneshe tu kwa watu wale wale. Kuna watu ambao umewachagua kuonyesha ukarimu hao hao tu, lakini huko tayari kukaribisha watu wengine. Hata kwenye sherehe zako sio jambo zuri ikiwa kwamba unakaribisha tu watu wale wale, hata wengine wakija kwako wanajua kabisa nafasi yao ya kwenda kukaa. Hapana, tunapaswa kujua kwamba tuwakaribishe watu wote, na tuwakaribishe watu wa maeneo mbalimbali, wa rika mbalimbali, kabila mbalimbali, sio wale wale tu. Baadhi tunaonesha tu ukarimu, lakini tunaonesha tu kwa watu tuliowachagua. Pengine wengine tunaonyesha ukarimu tukijiandaa kupata faida kutoka kwao. Wengine tunaonyesha ukarimu, lengo ni kuja kuwatumia baadaye. Kwa mfano, wapo watu ambao wako tayari kuwasaidia, pengine wanaume fulani wanataka kusaidia vidada fulani, kwa sababu wanajua nikiwasaidia huyu baadaye atakuja kugeuka tu kitumbua huyu, atakuja kuwa mali yangu. Kwa hiyo ukarimu wangu huu si ukarimu tunaoongelea, ukarimu ambao unasaidia bila kutaka malipo. Fanya hivyo, anayelipa ukarimu ni Mungu mwenyewe. Ndugu zangu wapendwa, tuwe makini kwenye kuonesha ukarimu. Ukishaonesha ukarimu, fahamu kwamba umesaidia. Hauoneshi ukarimu kwa mtu ili akawe mtumwa wako, hapana. Wapo ambao wanaweza kukupatia kazi, lakini kila siku watakukumbushia tu hilo tu. Hey, nimekupa kazi tangu nimekuchongea mchongo ukaajiriwa, hata hujawahi kunikumbuka, umesahau kabisa. Hapana, tusiwanyanyase watu baada ya kuwasaidia. Hapana. Mwingine kakupa nguo ya kuvaa, lakini atakutangaza kila mahali, au akikutana na wewe anakushika, hey, umependeza, hapo mbele za watu anaambia, unaona mimi ndio nilimpa. Huku ni kunyanyasa watu, tusifanye hivyo. Ndugu zangu wapendwa, sisi tuwasaidie wenzetu na tujue tumefanya ukarimu, tumempa Mungu. Mungu mwenyewe anajua jinsi ya kuturudishia. Lakini wale wachoyo wasioshirikishana chochote na wenzao, wanaojivuna na vipaji vyao, wengi huwa wanaishia tu kukosa chochote. Kwa mfano kama mtu ambaye ni tunakumbuka tukiwa tunasoma darasani, wapo ambao walikuwa tayari kusaidia wenzao. Unapomsaidia mwenzako unajikumbusha, unakuwa unapata baraka zaidi, unajinufaisha. Lakini wale walikuwa wachoyo ambao pengine walikuwa wanajisomea wenyewe, wanaficha material yao, hawataki kushirikisha wengine, wengine hata wamefeli kwa sababu Mungu ndivyo anavyoadhibu watu wachoyo. Ndugu zangu wapendwa, ukarimu unalipa. Jitahidi kuwasaidia wenzako. Lakini ndugu zangu, wale tunaosaidiwa hatupaswi ku abuse au kucheza na ukarimu tunaopewa. Kuna watu ambao wanafanyiwa ukarimu, wengine wanajinyenyekesha hata wanaomba, lakini wengine wanaenda kulewa, wengine wanaenda kutukana, wanatumia ukarimu vibaya. Hatupaswi kufanya hivi ndugu zangu. Wapo kati yetu wakishajua kwamba unasaidia, watakuletea kila kitu. Hatupaswi kuwa hivi. Watakuletea mtoto wa kusomesha, watakuja kuhamia kwako bila ya kujua kwamba wanapaswa kuonesha heshima pia utu kwa yule anayesaidia. Jamani, usiwajaribu kupita kiasi hawa wanaosaidia ndugu wanaosaidia. Lazima tuwe tayari kuwaheshimu. Akikusaidia kidogo, sehemu nyingine jiongeze. Acha kumtegemea kwa kila kitu. Yaani mtu anajilaza hapo kila kitu, unamsaidia pengine sehemu kidogo ya ada ya mtoto wake. Akishalipa tu ada inayofuata yote, watoto wanaofuata wote anakuletea. Hapana, haipaswi kuwa hivi. Tujibidishe. Ukisaidiwa kidogo ujue pia ni ukarimu umefanyiwa. Usiwe mtu wa kuleta kila kitu unamtupia, alafu wewe unatulia zako. Anataka usomeshe watoto, umewazaa, unataka usomeshe watoto alafu uendelee kunywa pombe. Hela yako yote tu ni kwa ajili ya kunywa pombe na kutembea tembea huko. Hapana, hii si sahihi. Ndugu zangu wapendwa, katika somo la Injili tunakutana na wadada wawili, mmoja ambaye ni Martha na mwingine ni Maria. Wote walimpenda Yesu. Maria alipomwona Yesu anakazana kukaa naye amsikilize, bali Martha alikuwa anatumikia. Ni kwamba wote walitenda vyema, lakini Maria alichagua fungu bora zaidi. Martha alikuwa anapoteza furaha ya kukaa na Yesu na kujifunza kutoka kwa Yesu. Mwisho wa siku angalishindwa kutambua Yesu ni nani zaidi katika maisha yake. Alishinda katika kutumikia. Kwa bahati mbaya, haya ndiyo yanayotokea kwetu. Wengi wetu tupo na familia busy, tunahangaika wake zetu, watoto, kila asubuhi tunaamka na kurudi usiku. Ni jambo jema, lakini lazima tupate nafasi ya kukaa pamoja na Yesu miguuni na kutafakari. Tusiwe tu watu kazi zote tunamalizia kwenye nafsi zetu kutafuta tu vitu vyetu. Hapana. Hii familia ya Martha na Maria, Maria alijua akakaa miguuni kwa Yesu. Na wewe katika kazi zako upate muda wa kusali. Tenga muda upate muda wa kusali, ukae miguuni pa Yesu. Lakini pia hii familia walimpenda Yesu. Martha na Maria walimpenda Yesu, na Lazaro walimpenda Yesu, walimkaribisha Yesu nyumbani. Tuwe watu wa kukaribisha wachungaji wetu, mapadri nyumbani. Tusiwe watu wa kukaribisha waganga wa kienyeji, kuleta waganga wa kienyeji. Usiwe kama Eva kumkaribisha nyoka Edeni, karibu familia yenu. Naleta tu watu ambao wanajifanya ni wachungaji, kumbe ni matapeli, wanakuja kuwadhulumu. Leta waganga huko wanakuja kujifanya sio kuchinja mbuzi, sio kuchinja nini, weka damu sio wapi hivi, masharti magumu. Wakati Yesu alishasema tujitie nira yake ambaye ni laini. Unaenda kwa waganga nayo kulazimisha kwenda kulala juu ya makaburi usiku, kwenda kuvunja nazi katikati ya njia usiku, hujavaa nguo. Masharti magumu sana. Hii nira ngumu sana hizi nira hizi. Jitieni nira ya Yesu ambaye ni laini, ambayo unasali kwa Yesu Kristo, unamwabudu, unakaa naye, unasikiliza mengi kutoka kwake. Ndugu zangu, bila kukaa miguuni pa Yesu hutajua namna ya kumtumikia. Utaweza kufanya kitu chochote katika maisha yako kisonge mbele, kwa sababu Yesu ndiye anayebariki. Ukihangaika kufanya kazi kama Martha bila kumkaribisha Yesu, hakika utajikuta unalima lakini huvuni. Unahangaika bila mafanikio yoyote. Yafaa kweli tujifunze kwenda mbele ya Yesu kuomba msaada kutoka kwake. Hata kile unachokifanya, pata nafasi, toa sehemu ya 10, nenda kampe Mungu, onyesha kwamba mimi niko na wewe Bwana. Wapo watu ambao tunafanikiwa lakini pesa zote, kila kitu tunatumia kwa ajili ya mambo yetu binafsi. Tumekuwa wachoyo wa Mungu. Nimesikia kwenye somo la kwanza, ukarimu unalipa. Chochote unachokifanya mpe Mungu. Ukimpa Mungu ni kama umeweka benki, hata zaidi ya benki. Mungu atazidisha usivyofikiria. Kwa ndugu zangu, tuwe wakarimu. Kuwa kama Mama Maria, huyu Maria huyu. Kuwa kama yeye haimaanishi kwamba tushinde kanisani muda wote tusifanye kazi.
Wapo kina mama wanaojiona kwamba wao ni kama Maria, wanakwenda tu kukaa kwenye miguu ya Yesu, wanaenda kwenye mikesha mbalimbali, hawatimizi wajibu wao kwa familia. Hapana, lazima utimize. Mungu unaambia ukialikwa kutazama juu, usisahau hapa chini kuna nini. Unaenda kusali ndio, lakini hakikisha pia familia yako, mapendo kwa Mungu na kwa jirani. Usimpende Mungu kwa kisingizio cha kumwacha jirani. Kwa hiyo unaenda kusali, lakini hakikisha nyumbani pia kuko vizuri, kuko safi. Usiache nyumbani kuna teseka, watu wanateseka, watoto hawajala, eti unakimbilia wiki ya neema. Hapana. Hakikisha kwamba unakaa miguuni pa Yesu, lakini hakikisha umefanya majukumu yako pia. Tukumbuke kwamba anayepanda mlimani kwa Bwana lazima afanye vitu vizuri. Ufanye vizuri, nyumbani kupendeze, nenda kanisani, sali, yote balance yote. Usitumie muda wote tu kwa ajili ya kazi zako, wala usitumie muda wote kwa ajili tu ya Mungu. Balance, fanya nyumbani, lakini kesha pata muda wa kukaa miguuni pa Yesu kama Maria na Martha walivyofanya. Nakutakia Dominika njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.